Bado tunaendelea kupiga story hapa. Habari yako mwana Simba?
Salama kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa kaka.
Bwana, unaitwa nani kutokea wapi?
Mimi naitwa Gabriel Nathan Magwaya, nimetokea Mbeya, kata ya Iganzo, mtaa wa Igodima.
Umekuja kuitazama Simba.
Ndio, Simba tu imenileta hapa.
Kitu gani ambacho kimekushawishi kuja kwenye Simba Day? Hii ni Simba Day ya 17.
Kama unavyojua Simba Day imeanza ina takriban saizi kama miaka 10 na kama sijakosea 17. Wakati inaanzishwa mimi sikuwepo, nilikuwa mdogo sana 1936, lakini saizi imetimiza miaka 90. Kwa hiyo saizi nimekuja kuadhimisha kama ni birthday ya mtoto ambayo leo inafanyika leo hapa uwanja wa Uhuru.
Sawa sawa. Na mara ya kwanza Simba Day inafanyika ilianzia uwanja wa Uhuru. Leo mmerejea tena uwanja wa Uhuru, unajisikiaje kuwa sehemu ya historia hiyo?
Najisikia faraja sana kuwa sehemu ya historia ya Simba Day siku kama ya leo. Ndio, hapa mimi niko, tumetoka Mbeya, tumekuja na kosa zisizopungua 10. Tumepaki pale Keko, lakini kwa wanambeya wote na washauri kwanza au na ningependa kuwasisitiza kwamba awamu inayokuja tujitokeze kwa wingi, hizo kosta 10 ni chache. Tuongeze idadi, tuje watu wengi kwa ajili ya kuisupport timu yetu.
Hali unaionaje tangu umefika hapa?
Kwa kweli hali ni nzuri na mwamko ni mkubwa, japokuwa tiketi zipo juu, lakini sisi kama kwenye Simba tunasema hakuna tiketi zilizo juu zaidi ya uwezo wetu. Sisi tuna hela. Tuna hela, tunalipia.
Tiketi hapa zinauzwa shilingi ngapi sasa hivi?
Tiketi ni 20,000. 20,000 kama una kadi 22,000. Ila ukiwa na kadi tiketi 20,000 inauzwa.
Hakuna ambao mwakuta labda wanapiga cha juu hapa?
Wapo watu wachache waliotumia, unajua kila kazi na lazima utumie mtaji. Kwa hiyo huwezi ukatumia mtaji afu upate mtaji ule ule, lazima kuwepo na cha juu.
Sawa sawa.
Ndio.
Sajili zimefanyika, pengine nini unatamani kukiona siku ya leo?
Kwa kweli ninasubiria surprise tu ambayo ipo, tunasikia kuna surprise hiyo ndo naisubiri sana. Kwa kweli usajili ni mzuri, tumesajili wachezaji. Kimsingi tumefanya uboreshaji. Sisi wachezaji tulikuwa nao, tumeboresha tu yani. Usajili ni mzuri ndio.
Unaona leo mnaenda kupata matokeo mazuri kwenye mechi ya kirafiki, lakini pia unatarajia makubwa kuelekea mechi ya tarehe 12.
Hapo nadhani mechi ya leo tunataka tuonyeshe mchezo, kufungwa sio tatizo, ni sehemu ya mchezo, lakini tuna haja sana na mechi ya tarehe 12. Mimi nimekuja kuangalia tu wachezaji wangu, ila mechi ya 12 tuna haja nayo.
Naitaka.
Tunaitaka hiyo ya tarehe 12. Hii nimekuja tu kufurahi kama refresh tu yani, kurefresh. Tuifungwa haina shida, lakini tarehe 12 tunaitaka kombe.
Watani zenu lakini unawaona kule?
Wale watani na waona saizi usajili wao kwa kweli hapana, hauridhishi, haujaridhisha hata kidogo, upo chini. Ni kwamba wenyewe wamesajili timu nzima. Sisi tumeboresha. Kuna tofauti wa kusajili timu nzima na kuboresha. Sisi tumeboresha tu. Ndio maana tumechukua kidogo. Kwenye upungufu tumejazia.
Unaamini wanaenda kuanza upya?
Wanaanza upya kabisa, na msimu wao niseme ile nani yao imeisha, kali yao imeisha sayari kwenye makombe. Walisema miaka mitano, sinda miaka mitano imeisha au minne imeisha isha. Saizi zamu yetu sisi sasa.
Utawala wa Simba.
Utawala wa Simba ndio umeanza rasmi.
Kwa msimu huu ubingwa upo.
Ubingwa upo kabisa. Tena wasubirie, si miaka mitano, sisi tunataka tuongeze, tunatangulia sisi wafu wanafuata wao. Walisema miaka mingapi? Sisi tunataka tuende 7 sasa hivi. Isipo, kama haijapungua sana 10, tuende 10.
Simba bingwa mara 10 mfululizo.
Mara 10 mfululizo tunazidisha kwa 2 tu hapo.
Steka yenu amekuwa akizungumziwa sana, striker yule anaitwa Ibrahim Doumbia. Pengine nini ambacho nawaambia wana Simba ambao wapo mbali wanakosa kuja kumuona leo? Mwingine anakata tamaa bado kuja, mwingine ana uwezo wa kuja anajivutavuta.
Of course kuku mgeni akosi kamba mguuni. Kwa mchezaji ni mzuri, kwa pale unakuta ana kigugumizi, ila ukimwangalia tu ile ball control ile anayo na ana speed, anakaa kwenye target. Kwa hiyo mimi naamini kama jopo la uongozi la Simba limefanya vizuri usajili ulio makini, siamini kama kwamba wamekosea sehemu. Yule ni mchezaji, ukimwangalia mikimbio yake yuko vizuri. Yuko vizuri.
Miaka 90 ya Simba, lakini katika kuishangilia kwako Simba, tukio lipi ambalo kubwa unalikumbuka?
Kwa kweli tukio kubwa ambalo nakumbuka kwanza mimi na sana sana hizi sherehe za Simba Day haijawahi kutokea. Imeanzia Tanzania, tunaona inavuka Zambia, inaenda Kenya, wanaiga. Hawa wengine hawatuwezi. Kwa hiyo mimi Simba Day tuna pamoja na hizo tunavyocheza, timu inavyocheza, yani ni Barcelona tupu yani. Ni Barcelona Kila kitu.
Simba ndio muasisi, mwanzilishi wa kila kitu.
Sasa hivi tumeanza kuona Malawi wameanza kuiga, Kenya wanaiga, Uganda hapo tunaona Zambia. Of course kila sehemu unashangaa kuna timu Chama kule, kuna siku kuna timu nani Mwamnyeto, yani kuna timu Mwamnyeto, kuna timu nini. Kwa hiyo wote wameiga kupitia Simba. Kwa hiyo Simba tuko juu. Tunajivunia hicho kwanza, kuiga sio kosa. Kwanza tunajivunia sisi kama Simba tumetengeneza kitu kilicho bora, ni brand ya kutosha kabisa yani.
Neno la mwisho unamwambia nini mwana Simba ambaye anakutazama hivi sasa?
Mimi naombea tu wana Simba tuisupport timu yetu na tujitokeze kwa wingi matamasha kama haya. Kama Mbeya tunafurahi sana kuona Ahmed Ally alitupongeza wana Mbeya, na bado tumeonyesha msimamo wetu kama wana Mbeya. Kutoa Costa 10 sio mchezo. Sio mchezo kabisa, nashukuru.
Sasa mimi nikushukuru bwana mwana Simba.
Amen, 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 amen. Inshallah, inshallah. Inshallah.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.